Inua mkono wako mmoja pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa siku ya leo ambayo ni lango katika wiki hii. Naibeba damu ya Yesu, ninaiachilia malangoni. Ninakomboa wiki yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakomboa siku zote za wiki hii. Ninakomboa masaa yake, dakika zake na sekunde zake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila baraka iliyoamriwa inifikie wiki hii ninaikomboa kwa ajili yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya ndugu zangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe Jumatatu, ewe lango la wiki, sikia neno la Bwana. Fungua kichwa chako, inua kichwa chako, mfalme wa utukufu apate kuingia, apate kutawala, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila hasara, kila mikosi, kila vita iliyoandaliwa na adui juu ya wiki hii ninaipangua, ninaipangua, ninaipangua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaingia sasa kwenye ulimwengu wa roho, ninasambaratisha kila kazi mbovu za mwovu shetani, maana imeandikwa, kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa azivunje kazi za shetani. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavunja kazi za shetani, manuizo yoyote, maapizo yoyote yaliyoapizwa kwenye madhabahu za giza, wale njia panda, kwenye njia kuu, kule baharini, kwenye miti mikubwa, kule makaburini, manuizo yoyote yaliyonuizwa ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila shauri la giza, kila shauri la adui juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya watakatifu duniani kote, ninalipangua, ninalipangua, ninalipangua. Hebu kila mmoja pangua kila mashauri ya adui juu ya wiki hii. Pangua, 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 pangua kila mashauri ya adui. Wengine inawezekana adui ametutegea na ajali, ametutegea na magonjwa, ametutegea na uharibifu. Pangua kwa damu ya Yesu. Tuko malangoni, tuko malangoni. Pangua kwa damu ya Yesu. Unayetufuatilia kwa njia ya mtandao, usiache, usiache, usiache. Omba pamoja nasi, omba pamoja nasi, omba pamoja nasi. Komboa wiki yako, imekusudiwa ibebe baraka. Adui anaweza kuzuia baraka na akapitisha balaa, na akapitisha laana, na akapitisha uharibifu. Kataa, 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 kataa magonjwa, kataa maroho ya ajali, kataa uharibifu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu. Pangua kila shauri baya, pangua kila shauri baya, pangua kila kusudi la mwovu, pangua kila kusudi la kuzimu juu yako, juu ya watoto wako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya ndugu zako. Pangua, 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 pangua. Ingia kwenye ulimwengu wa roho, ingia kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie Jehova, chochote kilichonenwa kwenye madhabahu za giza. Wengine waliposema wanaenda weekend, walienda kwenye madhabahu za giza, wakaenda kunena uharibifu, ya kwamba wiki inapoanza uharibifu utokee. Mwambie Yesu, ninakataa, nimekuja na mimi kwenye madhabahu ya kwako, ninakataa, ninapangua, ninapangua uharibifu wao juu yangu, juu ya afya yangu, juu ya kazi yangu, juu ya ndoa yangu, ninapangua juu ya watoto wangu, ninapangua, pangua, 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 pangua mtu wa Mungu, pangua mtu wa Mungu, kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao wako. Kamata wiki hii, kamata malango ya wiki, kamata, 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 kamata kila baraka iliyoamriwa. Mwambie Yesu, ninaipokea, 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 ninaipokea. Adui sikia, hautameza baraka zangu. Adui sikia, hautazuia mipenyo yangu. Adui sikia, hautawasambaratisha watu walioinuliwa kunisaidia wiki hii. Ninakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninatamka neema juu ya wiki hii, ninatamka mpenyo juu ya wiki hii, ninatamka kibali cha kimungu juu ya wiki hii kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Njia yako na iongozwe na Bwana, mapito yako na iongozwe na Bwana. Neema ya kimungu iambatane nawe kila unapokanyaga, iweko nuru, iweko nuru, iweko nuru, iwepo nuru katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tawala wewe, tawala wewe uliye nuru yetu, tawala wewe uliye msaada wetu, tawala wewe uliye Mungu kwetu, na neema yako isipunguke katikati yetu. Sante kwa ajili ya jioni ya leo tena. Saa imefika nasi tumekusanyika tusikie kutoka kwako. E Mungu mwema, litume tena neno lako jioni ya leo, lipate kutuponya, lipate kutusaidia, lipate kututoa kwenye maangamizi. Kuna mtu umemkusudia kuvuka. E Yesu, neno lako likamvushe na likampe hatua mpya, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen, na makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Haleluya. Amen. Niombe uchukue nafasi yako uketi kwenye uwepo wa Bwana. Kama uko na jirani yako, nisaidie kumkaribisha kwa upendo. Mwambie jirani, karibu katika uwepo wa Bwana. Mwambie hongera kwa kuwepo jioni ya leo. Mwambie Yesu akuhudumie na wewe. Ninawapenda na Yesu awahudumie tena jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu aliyetupa tena neema ya kukutana jioni ya leo, na ikiwa ni wiki yetu ya pili, lakini ikiwa ni siku ya 15 ya mfululizo wa maombi yetu ya siku 40. Niwakaribishe sana kwa ajili ya maombi ya siku ya leo. Tutakuwa na muda wa kujifunza, kisha pale mwishoni tutakuwa na muda wa maombi. Kwa hiyo nikukaribishe tena kwa ajili ya ibada hii, wewe ulioko hapa, lakini na wale wenzetu wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. Karibuni sana, na Mungu anayetuhudumia hapa awahudumie mahali popote mlipo. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya uongozi wa usharika kwa kunipa nafasi tena ya kutumika kwenye hii madhabahu takatifu ya Mungu aliye hai jioni ya leo. Leo tutakuwa na muda mzuri wa kujifunza kwa utulivu kabisa. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema namna maombi yanavyoweza kukusaidia kurudi kwenye asili yako. Namna maombi yanavyoweza kukusaidia kurudi kwenye asili yako. Kile kitabu cha Mathayo 17 mstari wa 15 mpaka ule wa 21 ndio mistari inayotuongoza. Na mpaka Jumamosi tulipoachana tulikuwa kwenye ajenda namba 5 au jambo la 5 katika mambo ya kujifunza, na nilisema elewa kuwa imani ni nyenzo muhimu sana ya kukusaidia kuyaendea mambo yasiyowezekana na kuyashinda. Elewa kuwa imani yako ni nyenzo muhimu sana ya kukusaidia kuyaendea mambo yasiyowezekana na kuyashinda. Kwenye ile Mathayo 17:20 Yesu anawaambia wale wanafunzi baada ya kuulizwa mbona sisi tulishindwa kumtoa, akawaambia ni kwa sababu ya imani, ya upungufu wa imani yenu, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Na hapa nilikueleza imani sio muujiza. Kulingana na maandiko, imani ni uhakika wa mambo yanayotarajiwa. Kwa hiyo ni ya juzi nikasema kwa tafsiri nyepesi tunaweza tukasema imani ni kuwa na uhakika, lakini pia kuona, kuwa na uhakika na kuona kisichoonekana kana kwamba kinaonekana, kisichoonekana kana kwamba kinaonekana. Na kwa sababu Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na nikasema mtu akisikia jambo maana yake anapata uelewa au ufahamu. Kwa hiyo imani nilisema kwa namna hii ambayo tunaenda nayo ya kukusaidia kuyaendea mambo yasiyowezekana ili uweze kuyashinda. Nimesema imani hii ni kuwa na uelewa, ni kuwa na uelewa ya kwamba wewe una nguvu dhidi ya hayo mambo unayoyaendea na unayatawala na una mamlaka dhidi ya hayo mambo. Ukiwa na uelewa huo, hayo mambo hata kama ni makubwa na ni magumu kwa kiwango gani, nikasema utayashinda. Bwana asifiwe. Ndicho Yesu alichowaambia hao wanafunzi. Alitaka ndani yao wajione ya kwamba wanautawala ule ugonjwa wa kifafa kwa yule kijana, lakini wawe wana nguvu na wajione wana mamlaka dhidi ya ule ugonjwa. Ndicho alichokuwa anakitafuta hapa. Ndio maana akawaambia waende kwa imani au wawe na imani, sio imani pungufu iliyotimilika. Sasa jioni ya leo nataka tuangalie kipengele cha pili cha somo hili. Na kipengele cha pili cha somo hili nataka tuangalie mambo yanayoweza kukutoa kwenye asili yako. Kwenye mabano, kumbuka ninazungumza juu ya origin yako. Nikizungumza juu ya asili, maana yake chimbuko, chimbuko lako, chimbuko lako. Na kama umefuatana nami tangu mwanzo, nilisema chimbuko lako ni Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Uliumbwa na ukawekewa uwezo wa kutawala, ukawekewa nguvu ya kutawala, lakini ukawekewa mamlaka ndani yako dhidi ya vitu vyote. Anasema dhidi ya ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kiumbe kinachotambaa juu ya nchi na nchi yote pia. Kwa hiyo ulipewa hivyo vitu vitatu: mamlaka, nguvu na uwezo wa kutawala. Hiyo ndiyo asili yako, ndiyo origin yako. Unapotaka kuyaendea mambo kwenye maisha, lazima kwanza urudi hapa kwenye asili yako ili uyaendee hayo mambo kwa imani, kwa uhakika ya kwamba unayaweza. Sasa kuna mambo yanayoweza kukutoa kwenye hii asili. Yapo mengi tu, lakini tutajifunza kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia katika siku hizi ambazo tutachambua hayo mambo, alafu tutaingia kwenye jambo lingine kwenye somo hili, ili angalau tufikie mahali pazuri, kwa sababu somo bado ni pana na tunajua tunazo siku 40 ambazo Mungu ataendelea kusema nasi juu ya kitu cha maombi. Kwa hiyo tutaendelea kuongezewa kadri tunavyoendelea mbele. Katika mambo yanayoweza kukutoa kwenye asili yako, jambo la kwanza au namba moja, andika ni dhambi. Namba moja ni dhambi. Dhambi inaweza kukutoa kwenye asili yako, na hili tunalifahamu. Lakini leo nataka nikufundishe kwa kona tofauti sana, na nikuonyeshe pia shetani anavyoweka mtego kwenye hili eneo akitaka kukuweza. Na nataka ujue kwamba dhambi inapoingia ndani ya mtu inaua vitu vitatu. Dhambi inapoingia ndani ya mtu inaua vitu vitatu, ambavyo hivi vitu viko kwenye ile Mwanzo ambayo tumeisoma tulipokuwa tunaweka utangulizi. Dhambi inapoingia ndani ya mtu, kwanza inaua mamlaka ya huyu mtu. Pili, inaua nguvu za huyu mtu. Tatu, inaua utawala wa huyu mtu au uwezo wake wa kutawala. Dhambi inapoingia ndani ya mtu inaua vitu vitatu: mamlaka ya mtu, nguvu ya huyu mtu, lakini na utawala wake au uwezo wake wa kutawala. Na ukirudi kwenye Mwanzo utagundua ni kila kitu, yani amewekewa hivi vitu vitatu kwa kila kiumbe na kwa nchi yote pia. Maanake ukipoteza, unapoteza kwa kila kiumbe na kwa nchi yote pia. Bwana asifiwe. Tuanze kuangalia kwenye Mwanzo sura ile ya 3, ule mstari wa 6 na wa 7, tuone Dhambi ilipoingia kwa mara ya kwanza kitu gani kilitokea? Alafu nitakupitisha kwenye mifano michache. Mwanzo ile sura ya 3 ule mstari wa 6 na ule wa 7. Maandiko yanasema, mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Sema amen. Nitaka uone dhambi inapoingia kwa mara ya kwanza kwa kula matunda, kwa sababu tunajua kwamba dhambi ni uasi, ni kuasi sheria. Na sheria ilisema watakula matunda yote ya miti inayozunguka bustani isipokuwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya wasile, kwa sababu siku watakapokula watakufa. Na Mungu akasema mtakufa hakika. Sasa walipokula, maana yake wameasi, maana yake wametenda dhambi. Dhambi imeingia kwa mara ya kwanza. Maandiko yanasema hawa watu walipokula tu wakajikuta, wakafumbuliwa macho yao na kujijua kuwa wako uchi. Ukisoma kwenye sura inayotangulia, maana yake sura ya pili, kwenye mstari ule wa mwisho kabisa wa sura ya pili unazungumza ya kwamba baada ya Mungu kumfanyia Adam msaidizi ambaye ni Hawa au ni Eva, maandiko yanasema wote walikuwa bustanini na wote walikuwa uchi na hawakuona haya. Niliposoma mstari huu wa 7 kwenye hii sura ya 3, nikagundua kuna kitu cha tofauti kinazungumzwa. Kama kwenye sura ya pili walikuwa uchi, na hapa baada ya dhambi inaandikwa kwamba wakawa uchi kwa kiwango cha kuona aibu na kujifunga au kujitengenezea majani ya miti ili wajitengenezee nguo. Maana yake ni vitu viwili tofauti. Hiki kinachozungumzwa hapa baada ya dhambi ni kupoteza kitu ambacho huyu mtu alikuwa nacho hapo kabla. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno wakawa uchi kwenye hii sura ya 3 mstari wa 7 ina maana zifuatazo. Ina maana zifuatazo. Maana ya kwanza ni kupata aibu. Na mtu yeyote ambaye anajikuta kwenye aibu kuna kitu amepoteza. Lakini maana ya pili ni kukosa heshima. Ni kukosa heshima. Ndio maana wakajificha. Lakini maana ya tatu ni kudharaulika. Maana ya tatu ni kudharaulika. Hii nitakuonyesha kwenye kitabu cha Maombolezo ile sura ya kwanza ule mstari wa 8. Nikuonyeshe hiki kitu vizuri hapa. Nataka nikuwekee msingi vizuri wa jambo hili ili twende pamoja. Maombolezo sura ile ya kwanza, angalia ule mstari wa 8. Maandiko yanasema Yerusalemu amefanya dhambi sana, kwa hiyo amekuwa kama kitu kichafu. Wote waliomheshimu wanamdharau, kwa sababu wameuona uchi wake. Naam, yeye anaugua na kujigeuza aende nyuma. Ilipomkuta Adam, alijigeuza aende nyuma kwa kwenda kujificha. Inapotafsiriwa kwa Yerusalemu, amefanya kitu hicho hicho, amefanya dhambi, na anasema maneno haya.
Anasema wote waliomheshimu wanamdharau. Nimekwambia kuwa uchi maana yake ni kupata aibu, lakini ni kukosa heshima, lakini ni kudharaulika. Mambo matatu. Na mtu ambaye anakutwa na haya mambo matatu, maana yake ni mtu ambaye amepoteza mamlaka yake, amepoteza nguvu yake, amepoteza uwezo wake wa kutawala. Huwezi ukamtawala mtu anayekudharau. Huwezi ukamtawala. Huwezi ukawa na nguvu dhidi ya mtu anayekudharau. Yaani hata kama una mabavu kwa kiwango gani, ukikutana na mtu anakudharau, huwezi ukawa na nguvu dhidi ya huyo mtu. Bwana asifiwe. Watu wa mambo ya misitu na wanyama wanamuelezea mnyama mmoja, nimesahau jina lake, lakini hata unapomuona kwenye picha unamuona mara zote akiwa ni mkorofi sana na ni mdogo sana, ni mdogo, lakini anawadharau wanyama wote. Ukimkuta mbele ya simba utamuona akiwa amemvimbia simba, anapiga kelele, amemvimbia simba, na simba na ukubwa wake, na alijipanga kabisa kwamba huyu dogo atakuwa chakula, lakini kwa sababu amedharauliwa, ghafla atajikuta anageuza njia, anaondoka zake. Yaani huyu mnyama hana uwezo wa kumpiga simba, hana, ila anaamuaga tu kumvimbia. Ana uwezo wa kumvimbia, maana yake kumdharau, maana yake kumuona sio kitu. Sasa unapofanya dhambi, moja ya kitu kinakupata ni kupoteza heshima, ni kudharauliwa. Unapopoteza heshima yako, unapodharauliwa, maana yake ni kwamba unapoteza mamlaka yako, unapoteza nguvu yako, unapoteza na uwezo wako wa kutawala kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nikupitishe kwenye mifano michache ili unielewe vizuri, kwa sababu kuna watu tunatawaliwa na vitu vidogo sana, lakini shida inatokea ni kwa sababu tumepoteza hii mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu ya dhambi. Tuangalie mifano michache. Mfano wa kwanza tuangalie kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka wa 14. Mimi nitasoma kwa kuruka ruka kwa sababu ni habari unaifahamu, lakini kuna vitu navitafuta humo ndani ili tuvitafakari pamoja. Injili ya Yohana sura ile ya 5, nikuonyeshe mstari ule wa kwanza mpaka wa 14. Maandiko yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Niruke hapo niende mstari wa 14. Mstari wa 14 anasema, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Sema amen. Hebu sema usitende dhambi tena. Sema tena, usitende dhambi tena.
Kuna mambo ya msingi mawili nataka kukueleza hapa juu ya theolojia ya ugonjwa kiroho au issue ya ugonjwa kiroho ambayo ilimkuta huyu ndugu. Jambo la kwanza nataka ujue kwamba huyu ndugu alipoteza nguvu yake dhidi ya ugonjwa na akapata ugonjwa. Ulishawahi kusikia mtu akiambiwa kinga yako ya mwili ni hafifu? Umewahi kusikia, sio? Kwa maana hiyo kila mwanadamu amepewa uwezo au amepewa nguvu dhidi ya magonjwa. Tunaenda pamoja? Lakini huyu ndugu aliipoteza nguvu yake dhidi ya ugonjwa na ugonjwa ukaingia. Na hii inatokeaga. Inatokeaga. Kwa alipoteza nguvu yake. Kama alipoteza nguvu, ukirudi nyuma kidogo utagundua tumesema nguvu ni moja ya asili ya mtu. Kwamba mtu amepewa uwezo wa kutawala, amepewa nguvu, akapewa na mamlaka, vitu vitatu. Kwa kama amepoteza nguvu, na ukumbuke katika hivyo vitu amepewa kuvitawala na kuwa na mamlaka navyo, mojawapo ni ugonjwa. Ndio maana huku ndani amewekewa kinga ya mwili ili awe na nguvu dhidi ya ugonjwa, lakini pia awe na uwezo wa kuutawala ugonjwa. Kwa ugonjwa unaweza ukaingia kwenye mwili, lakini ikiwa ugonjwa umekutana na kinga ya mwili thabiti, ugonjwa una uwezo wa kushughulikiwa bila wewe mwenyewe kujua kwamba umeingia, alafu huo ugonjwa ukakuachia bila wewe kuumwa. Na ndicho watu wengi huwa wanakutana nacho. Tunaenda pamoja? Kuna watu sio kwamba mnazingatia sana diet, no, sio kwamba hamlagi hizi sumusumu, no, mnakula. Lakini issue muhimu ni kwamba huku ndani kuna nguvu ya kukabiliana na ugonjwa. Na hiyo kama hujai kujua, jifunze kuiombea. Jifunze kuiombea. Tunaenda pamoja? Hilo ni jambo la kwanza ambalo huyu mtu alilipoteza. Kwa hiyo akaumwa. Jambo la pili, huyu mtu alipoteza mamlaka yake na uwezo wa kuutawala ugonjwa. Hili ni jambo lingine. Kuwa na nguvu dhidi ya ugonjwa na kuwa na mamlaka dhidi ya ugonjwa ni mambo mawili tofauti. Tunaenda pamoja? Ndio maana unaweza ukakosa nguvu dhidi ya ugonjwa na ukajifili unaumwa, lakini ukijigundua kwamba una mamlaka dhidi ya ugonjwa, hapo hapo kwenye kuumwa unauambia ugonjwa, sikia, mimi nina mamlaka dhidi yako, ninakusemesha kwa jina la Bwana, achia mwili wangu, achia mwili wangu. Na ukisema namna hiyo kwenye ile mamlaka yako, ugonjwa unakutii. Kwa nini? Kwa sababu wewe una mamlaka dhidi ya huo ugonjwa. Sasa huyu ndugu alipoteza hicho kitu, ndio maana akajikuta anaumwa miaka 38. Maana ugonjwa umeshaingia na hana mamlaka dhidi ya huo ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa umesema hapa ni mahali pangu. Hujawahi kumwombea mtu, kwa wale ambao huwa tunafanyaga maombi kuwaombea watu, hujawahi kumwombea mtu ana tatizo fulani alafu mapepo yakaja yakamwambia huyu ni wa kwetu, unatutoa hapa, unataka tuende wapi? Tumekaa hapa, tuna uhalali wa kukaa hapa. Anajaribu kukuambia ni kwamba huyu mtu hana mamlaka dhidi yetu, sisi tunammiliki. Bwana asifiwe. Ndicho kilichotokea kwa huyu ndugu. Miaka 38 alikuwa anatawaliwa na ugonjwa, au ugonjwa ulikuwa una mamlaka dhidi yake. Kwa nini? Ndio swali la msingi. Yesu analijibu kwenye mstari wa 14. Kilichosababisha huyu mtu apoteze nguvu dhidi ya ugonjwa, alafu baadaye apoteze mamlaka yake na uwezo wa kuutawala ugonjwa, kilichosababisha hayo yote ilikuwa ni dhambi. Bwana asifiwe. Ndio maana ninarudi tena kwenye pointi yetu, ninasema moja ya vitu vinavyoweza kukutoa kwenye asili yako ni dhambi. Maana yake huyu ndugu aliondolewa Kwenye asili yake, asili ya kutawala vitu vyote ikiwemo ugonjwa, asili ya kuwa na nguvu dhidi ya vitu vyote ikiwemo ugonjwa, asili ya kutawala vitu vyote ikiwemo ugonjwa ilikuwa imeondolewa. Kilichosababisha iondolewe ni dhambi. Kwa hiyo kuna watu ambao inawezekana kuna vitu vinatutawala. Mwingine inawezekana ni umasikini unakutawala, mwingine ni magonjwa kama huyu ndugu yanakutawala. Huyu alitawaliwa kwa miaka 38, sijajua wewe ni kwa miaka mingapi. Mwingine inawezekana ni madeni yanakutawala. Lakini ukijaribu kurudi nyuma, kitu gani kimeondoa mamlaka yako? Kitu gani kimeondoa nguvu yako? Kitu gani kimeondoa uwezo wako wa kutawala hilo jambo linalokutawala? Inawezekana ni dhambi. Kuna hoja nyingine huko mbele tutaziangalia, lakini leo nataka tuangalie hapa kwenye kona ya dhambi. Bwana asifiwe. Kama wewe haupo hapo, mwambie Yesu asante, siko hapa, lakini nisaidie nisikae hapa. Tunaenda pamoja. Kama unajikuta huko hapo, mwambie Yesu leo ninatubu ili nini? Nirudi kwenye mamlaka yangu, nirudi kwenye asili yangu, nirudi tena, niendelee mbele kwa nguvu ili niyashinde yanayotakiwa au yale ambayo ninatakiwa kuyashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Kwa kuna watu inawezekana miaka nenda miaka rudi, kuna kakitu kana kutawala. Wakati nasoma huyu jamaa amekaa miaka 38 na ugonjwa, alafu kumbe ni dhambi ndio iliyosababisha. Nikapata shida sana. Nikapata shida sana. Nikajiuliza kuna watu wangapi ambao wanatembea na mambo yanayowatawala, alafu walikuwa wana nguvu dhidi ya hayo mambo au walitakiwa kuyatawala hayo mambo, lakini kwa sababu wametoka kwenye asili zao hawana tena mamlaka dhidi ya hayo mambo, hawana nguvu tena dhidi ya hayo mambo, hawawezi tena kuyatawala hayo mambo. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Na ni kitu ambacho kinalitafuna kanisa, kwa sababu kwenye kanisa leo tunakosa kuwa au kukaa kwenye asili zetu kwa sababu adui yuko kazini kutushawishi tutende dhambi. Takuongezea jambo moja hapo utanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo wewe una nguvu dhidi ya ugonjwa, unayo nguvu, lakini pia unatawala ugonjwa, lakini pia una mamlaka dhidi ya ugonjwa. Ukijijua namna hiyo, unao uwezo wa kusimama kwenye nafasi yako na kuusemesha ugonjwa au kumsemesha mtu mwingine anayeugua ugonjwa fulani, na huyo mtu akapona, kwa sababu wewe una mamlaka. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Sasa andika jambo hili, tuchambue kitu kidogo hapa. Andika jambo hili. Andika, adui anaweza kukushawishi. Adui anaweza kukushawishi kutenda dhambi. Adui anaweza kukushawishi kutenda dhambi ikiwa kuna jambo zuri, ikiwa kuna jambo zuri linataka kutokea mbele yako. Adui anaweza kukushawishi kutenda dhambi ikiwa kuna jambo zuri linataka kutokea mbele yako, ili ukose mamlaka dhidi ya hilo jambo na usilipate. Ili ukose mamlaka dhidi ya hilo jambo na usilipate. Watu wengi tunapozungumza habari ya dhambi wanabaki na utetezi kwamba nimetubu, kwa hiyo niko salama, ni sawa kabisa, uko salama. Lakini jioni ya leo nataka nikutahadharishe kitu kimoja. Adui hawezi kukushawishi utende dhambi for nothing, kama hakuna sababu. Mara nyingi anapokujia kama mtu wa Mungu akakuletea ushawishi wa dhambi, iwe ni ndogo au kubwa kwa tafsiri yako, maana kuna wengine wanasema hii ni dhambi ndogo tu, sawa, lakini as long as umegundua kwamba ni dhambi na unasikia adui anaweka msukumo wa wewe kufanya, Ujue kabisa ya kwamba mara nyingi, inawezekana sio zote, lakini mara nyingi anapoleta ushawishi kwa mtu wa Mungu atende dhambi, amegundua ya kwamba huyu mtu wa Mungu mbele yake kuna jambo zuri linaenda kuzaliwa, kuna jambo zuri linaenda kutokea, lakini hilo jambo ili lizaliwe lazima uwe kwenye mamlaka yako. Sasa unapotenda dhambi unapoteza mamlaka dhidi ya hilo jambo na unalikosa. Okay, niseme hivi. Yaani kuna mtu inawezekana ulipokaribia kupandishwa cheo, adui akakuletea opportunity ya kutenda dhambi, ya kusaini tu kacheki fake, ya kupiga tu cha juu. Ukaona kabisa ya kwamba mwezi huu nimekula, mwezi huu watoto wamepata ada bila mshahara wangu kuguswa, sawa. Lakini wewe unaweza ukawa umefurahia hicho kitu, alafu baadaye wewe si mpendwa Bwana, unaelewa kabisa nikishakosea natubu, unaenda kutubu, sawa, unakuwa salama, sawa, lakini nakuhakikishia kuna kitu umekizika. Kuna kitu umekizika. Tunaenda pamoja. Kuna mamlaka umeipoteza ya jambo lililokuwa linatakiwa kuzaliwa, na kwa sababu umeipoteza hilo jambo haulipati. Na kwa sababu hautaambiwa kwamba lilikuwa linakuja, utaona tu maisha yako ni ya kawaida yanaendelea. Lakini kiuhalisia inawezekana kuna jambo kubwa sana umelikosa na umebaki yule yule wa kawaida, miaka nenda miaka rudi. Wacha nikupe huu mfano kwenye maandiko unielewe vizuri. Andika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 39 ule mstari wa 7 mpaka wa 9. Nikuonyeshe hapa namna shetani anavyokuja akiona unakaribia kuvuka. Mwanzo ile sura ya 39 ule mstari wa 7 mpaka wa 9. Maandiko yanasema, ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyonavyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine huwa tuna sababu nyingi sana tukikutana na dhambi. Bosi akijua itakuwaje? Wafanyakazi wenzetu wakijua itakuwaje? Mume wangu akijua itakuwaje? Lakini nampenda Yusufu akasema, pamoja na kwamba yule mzee yuko busy sana na wote tunajua ratiba yake, na kweli tukiamua kufanya tutafanya na tutaendelea kuenjoy tu, hakuna shida yoyote. Lakini anasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu? Sio bosi wangu, nimkosee Mungu. Hiyo sio point yangu, nimejaribu tukatafsiri hako ili uone umuhimu wa jambo hili. Lakini nataka nikurudishe kwenye point yangu ya msingi. Wote tunakumbuka kabisa ya kwamba Yusufu alisemeshwa juu ya ndoto kubwa au juu ya nafasi kubwa au juu ya heshima kubwa ambayo iko mbele yake akiwa ana miaka 17. Ndivyo Biblia inavyosema. Na kutoka aliposemeshwa mpaka siku anapewa uwaziri mkuu kule Misri, maandiko yanasema alikuwa ni mwenye miaka 30 ndipo akapewa uwaziri mkuu. Sasa kutoka miaka 17 mpaka miaka 30, hapa katikati kuna miaka mingapi? Sina watu wa mahesabu kabisa hapa. 13. Miaka mingapi? 13. Kutoka siku ambayo Yusufu aliingizwa gerezani, Ukisoma baada ya kukataa hapa alisingiziwa kesi. Baada ya kusingiziwa kesi aliwekwa gerezani. Alipoingia gerezani kwenye sura ya 40 akakutana na wafungwa wa mfalme na akawatafsiria ndoto. Mwishoni mwa sura ya 40 maandiko yanasema yule mnyweshaji wa mfalme akatolewa. Mwokaji alichinjwa au alinyongwa, lakini mnyweshaji alitolewa, na alipotolewa aliambiwa ukitoka unikumbuke. Mwishoni mwa sura ya 40 maandiko yanasema lakini huyo mnyweshaji hakumkumbuka Yusufu, alimsahau. Sura ya 41 na mstari wa kwanza inasema ikawa baada ya miaka miwili mizima Farao akaota ndoto. Nataka uconnect mahesabu. Ikawa baada ya miaka miwili mizima Farao akaota ndoto. Lazima ujiulize swali la kwanza, miaka miwili tangu lini? Miaka miwili tangu yule mnyweshaji atoke gerezani. Wakati huo ndio majira ya Yusufu aliingia gerezani na akakutana na wafungwa wenzake. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha tangu Yusufu aingie gerezani mpaka majira yake ya kupandishwa kuwa waziri mkuu ilikuwa imesalia miaka hii miwili kati ya miaka 13. Ndicho ambacho shetani huwa anakifanya. Unaweza ukastruggle miaka na miaka kukiendea cheo chako, kuiendea nafasi yako, kuuendea muujiza wako. Ukibakisha muda kidogo ili ufikie, shetani anajua. Na moja ya kitu anakifanya ili upoteze mamlaka yako juu ya jambo unalotakiwa kulipata, anakushawishi utende dhambi. Kwa alikuja wakati maalum kabisa ya kwamba haya ni majira ya Yusufu. Aliandikiwa akiwa na miaka 30 atakuwa waziri mkuu. Alisemeshwa hili jambo akiwa na miaka 17. Leo amebakisha miaka miwili ili aende akawe nani? Waziri mkuu. Tunafanyaje? Tuanze kupambana na mamlaka yake ya kuutawala uwaziri mkuu ili aipoteze na uwaziri mkuu upite. Hivi unafikiri kama Yusufu angefanikiwa kulala na mke wa Potifa, unafikiri angekipata cheo cha waziri mkuu? Isingewezekana. Sasa kitu gani kingetokea? Kitu gani kingetokea? Nataka uelewe mambo mawili hapa kwenye hii habari ya Yusufu. Andika haya mambo mawili kwenye hii mistari ambayo nimekusomea. Jambo la kwanza, andika. Shetani alitaka kutumia dhambi. Shetani alitaka kutumia dhambi kulimiti mamlaka ya Yusufu. Hivi kulimiti ni kufanyaje jamani? Kiswahili nimekosa hapa. Ha? Sawa, tutaipata baadaye. Tuandike tu kwanza. Shetani alitaka kutumia dhambi kulimiti mamlaka ya Yusufu iishie kwenye nyumba ya Potifa. Iishie kwenye nyumba ya Potifa. Ninakuhakikishia kama Yusufu angefanikiwa kulala na mke wa Potifa, angeendelea kuwa mfanyakazi bora sana kwenye nyumba ya Potifa. Angeendelea kupendelewa sana kwenye nyumba ya Potifa. Asichokijua ni kwamba yeye sio wa level ya kukaa kwenye nyumba ya Potifa. Mamlaka yake ni ya kuisaidia dunia, sio kusaidia nyumba ya Potifa. Tamani kueleweka hapa, sijui nafanyaje. Bwana asifiwe. Kuna mtu ukinielewa, si tu kwamba utaikimbia dhambi kwa sababu unataka kuurithi ufalme wa mbinguni. Si tu kwamba utaikimbia dhambi kwa sababu unataka Yesu akirudi unyakuliwe. Kama ningekuwa mwinjilisti ningekuhubiria tu namna hiyo kwamba acha dhambi, tubu. Kwa nini? Kwa sababu unatakiwa kwenda mbinguni. Lakini mimi ni mwalimu, nataka nikufundishe vizuri impact ya hiyo dhambi hapa duniani. Pamoja na kwamba utatubu, pamoja na kwamba utaenda mbinguni, lakini nakuhakikishia shetani hana lengo hilo moja. Kama Yusufu angefanikiwa kunaswa kwenye kosa, kwenye ile dhambi, mamlaka yake ilikuwa limited kwenye nyumba ya Potifa. Kwa hiyo Potifa angeendelea kumfurahia. Kwa nini? Kwa sababu mke wake angeendelea kumkingia kifua, si mtu wake.
Huenda hata angeendelea kupewa na mamlaka zingine zaidi, si mtu wake. Yusufu alimwambia yule mwanamke, bosi wangu ameviweka vitu vyote mkononi mwangu. Ana mamlaka kubwa sana kwenye ile nyumba ya Potifa. Kila kitu kiko mkononi mwake, mpaka mishahara ya wafanyakazi wenzake iko mkononi mwake, watumwa wenzake wako mkononi mwake, mifugo na kila kitu, bajeti ya nyumba iko mkononi mwake. Mamlaka kubwa sana. Angeamua kurilaksi kama ambavyo shetani alimkusudia, yule jamaa angeishia pale pale. Lakini kumbe mbingu zilikuwa zinamuona Yusufu akiwa na mamlaka duniani, sio kwenye nyumba ya Potifa. Wakati Potifa anamuona Yusufu ni wa nyumbani kwake, Mungu alikuwa hamuoni Yusufu kwamba ni wa nyumba ya Potifa. Mungu alikuwa anamuona Yusufu kwamba ni wa dunia. Sasa na shetani naye alikuwa anajua, alikuwa anaona ya kwamba Yusufu hii sio level yake, ila ili tumbakishe Yusufu kwenye hii level, tumshawishi atende dhambi. Kuna watu wengi sana kwenye maofisi wamebakishwa na shetani kwenye level fulani kwa sababu alikuja kuwashawishi watende dhambi, wakakubali, wamebaki hapo, wanafurahiwa hapo, wamekaa hapo, lakini kiuhalisia sio level zao. Ni maombi yangu kwa Bwana akutoe hapo, akuweke kwenye level yako katika jina la Yesu. Mwingine inawezekana umeonewa tu na adui, amekugandamiza uonekane kwamba ni mtawala wa nyumba ya Potifa peke yake, kumbe wewe umefungiwa mamlaka ya dunia. Mungu akufungue kwenye hizi siku 40, akutoe kwenye mamlaka ya nyumba ya Potifa, akupe neema ya kuitawala dunia katika jina la Yesu, akupe neema ya kuisaidia dunia katika jina la Yesu. Ndicho Yusufu anachosema alipokutana na ndugu zake, akawaambia sio ninyi mlioniuza, Mungu alinileta kwa wakati kama huu ili niende mbele yenu nikasaidie taifa kubwa kama ilivyo hivi leo, nikaisaidie dunia kama ilivyo hivi leo. Maana yake mamlaka yangu haikuwa level ya nyumba ya Potifa, haikuwa level ya Misri peke yake, ilikuwa level ya kimataifa. Na mimi nakuombea neema ya kuwa na level za kimataifa katika jina la Yesu. Inawezekana mamlaka yako imelimitiwa mahali, Mungu akaiondoe hiyo limit katika jina la Yesu, auondoe huo mpaka katika jina la Yesu, na akupe neema ya kuwa mtawala wa dunia. Sema amen. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Shetani alijua majira yake ya kuwa waziri, majira yake ya kuwa waziri mkuu wa Misri yamekaribia. Majira yake ya kuwa waziri mkuu wa Misri yamekaribia. Hivyo alitaka kuua uwezo wake, alitaka kuua uwezo wake wa kuyatawala hayo majira. Shetani alimshawishi Yusufu atende dhambi kwa sababu ya haya mambo mawili. Jambo la kwanza nimekueleza. Jambo la pili ni kwa sababu shetani alijua majira ya Yusufu ya kuwa waziri mkuu yamekaribia. Hivyo akaja kumshawishi kutenda dhambi ili nini? Ili apoteze uwezo wake au mamlaka yake ya kuyatawala hayo majira ya kuwa waziri mkuu. Na watu wengi kinachosababisha tusiinuke ni kupoteza hii mamlaka ya kutawala hayo mambo ambayo Mungu anayaleta mbele yetu. Ni majira yako ya kupandishwa cheo, ni majira yako ya kuinuka kibiashara, ni majira yako ya kuolewa, ni majira yako ya kupata mtoto, ni majira yako ya kuinuka kielimu. Lakini hayo majira yakifika, moja ya jambo muhimu ulielewe, shetani anayajua hayo majira, na moja ya kitu atakifanya akuvuruge, atakushawishi utende dhambi. Ukitenda dhambi, maana yake anaua uwezo wako wa kutawala hayo majira, anaua mamlaka yako dhidi ya hayo majira, na akiua Maana yake hayo majira yatapita bila wewe kujua kwamba yalikuwa ni majira yako ya kupandishwa. Ndio maana nasema kama Yusufu angefanya, Mungu asingempa hiyo nafasi, na kama asingempa hiyo nafasi, angeshangaa tu majira yamepita, ameendelea kubaki kwenye nyumba ya Potifa, asingejua. Yamkini Mungu angefanya namna nyingine, angefanya namna nyingine. Tunaenda pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwe makini sana, hasa unapoona kuna mambo yanakaribia kuzaliwa kwenye maisha yako. Uwe makini sana na namna shetani anavyokuja na ushawishi wake. Tusingegundua kabisa ya kwamba angeweza kumshawishi Eva hata akala lile tunda na kumpelekea na mume wake. Lakini kwa sababu ana hila nyingi, ana namna nyingi za kufanya, ana mahubiri mengi, akiyaona majira yako anaweza kukuhubiria kwa namna yoyote. Anachotaka ni upoteze mamlaka yako. Tunakufundisha hapa ili upate haya maarifa. Inawezekana aliwahi kukuangusha mara ya kwanza na mara ya pili, mwaka juzi na mwaka jana, mwaka huu hata kupata katika jina la Yesu. Majira yako ya kupandishwa yakifika, utapandishwa katika jina la Yesu. Majira yako ya kuolewa, ya kuoa yakifika, utaoa, utaolewa katika jina la Yesu. Majira yako ya kuinuka kibiashara yakifika, utainuka katika jina la Yesu. Majira ya kutoka kwenye nyumba ya Potifa na kwenda kuwa waziri mkuu yakifika, adui hata yazuia. Wangapi wanaamini hawatazuiliwa hapa ndani? Nisikia na makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya. Tunatamani uwe na uwezo wa kulinda origin yako, uwe na uwezo wa kulinda uwezo wako wa kimamlaka, uwezo wako wa kutawala na nguvu yako ya kutawala. Ile Mwanzo 1:26 ifanye kazi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ili watu wanaposema namna hii haiwezekani kwa watu wa aina yako, waambie hayo ambayo mnaona hayawezekani yaleteni kwangu katika jina la Yesu, na wewe ukawe na majibu dhidi ya hayo mambo na ufanikiwe. Mtu mmoja aseme amen. Shangilie tena Yesu kwa makofi mazuri. Naomba usimame mahali ulipo. Nataka tuombe kidogo hapa. Mungu anachoniwekea ndani yangu ni kuyakomboa majira yako ambayo adui huwa anayavuruga, majira yako ya kuinuka. Nitakuletea sababu nyingine baadaye kadri tunavyoendelea na hili somo. Lakini mwingine inawezekana unashuhudiwa kabisa ya kwamba majira yako yamevurugwa kwa sababu ya dhambi. Ikiwa unashuhudiwa namna hiyo, kaa kwenye toba tu kwa muda mrefu. Mungu ni wa huruma, atakusaidia. Mwingine inawezekana haujui hata kitu gani kimetokea, unashangaa tu ulitakiwa uwe kwenye majira fulani au ulitangaziwa majira fulani, lakini ghafla yamepita bila wewe kujua. Nataka tukamlilie Mungu kwa dakika hizi kama 5 6 hivi. Tumwambie Mungu atukumbuke na sisi, atusaidie na sisi. Inawezekana unanifuatilia kwenye mtandao, hakuna umbali kwenye haya maombi. Jiconnect tu na hizi nguvu za Mungu zilizoko mahali hapa na uamini ya kwamba Mungu atakutembelea na wewe. Yuko hapa kutusaidia, yuko hapa kutusaidia, yuko hapa kutusaidia. Shetani anajua ya kwamba imebaki miaka 2 kati ya ile miaka 15 ya struggle. Anajua, na Mungu anajua. Mungu anajua kwa sababu yeye ndiye aliyeandika. Lakini shetani anajua kwa sababu yuko kwenye ulimwengu wa roho. Anajua majira ya kuzaliwa. Ndio maana anakuja wakati mwingine kwa huo ushawishi au kwa njia nyingine ambazo tutaendelea kujifunza. Nataka tuende tukamwambie Mungu majira yetu ya kuinuka, majira ya watoto wetu kufaulu, majira ya watoto wetu kuolewa, kuoa, majira ya biashara zetu kuchanua, majira yetu ya kuinuka kutoka kwenye nyumba ya Potifa na kwenda kuwa mawaziri wakuu. Hayo majira tuyakomboe katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu.
Sema Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele.
Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele.
Wewe ni baba yangu, unanijua sana.
Wewe ni baba yangu, Unanijua sana.
Wewe ni baba yangu, unanipenda sana.
Wewe ni baba yangu, Unanipenda sana.
Asante kwa sababu majira na nyakati, majira na nyakati umeziamuru wewe.
Asante kwa sababu majira na nyakati, majira na nyakati Umeziamuru wewe.
Asante kwa sababu majira yangu ya kuinuka yako mikononi mwako, wewe unayajua.
Asante kwa sababu majira yangu ya kuinuka yapo mikononi mwako. Wewe unayajua.
Majira ya familia yangu kuinuka yako mikononi mwako, wewe unayajua.
Majira ya familia yangu kuinuka yapo mikononi mwako. Wewe unayajua.
E Bwana Yesu, inawezekana, inawezekana asili yangu ya kutawala majira, ya kuwa na nguvu dhidi ya hayo majira, ya kutawala hayo majira, inawezekana yameharibiwa na dhambi.
Bwana Yesu, inawezekana, inawezekana asili yangu kutawala majira, ya kuwa na nguvu dhidi ya majira, kutawala hayo majira, inawezekana yameharibiwa na dhambi.
Ulimwambia yule kijana aliyeugua miaka 38 usitende dhambi tena.
Ulimwambia yule kijana aliyeugua miaka 38 Usitende dhambi tena.
Maana yake dhambi iliondoa mamlaka yake dhidi ya ule ugonjwa.
Maana yake dhambi iliondoa mamlaka yake dhidi ya ule ugonjwa.
Na mimi Yesu, inawezekana kuna mahali dhambi imeondoa mamlaka yangu dhidi ya uchumi, dhidi ya kazi, dhidi ya miradi, dhidi ya afya.
Mimi inawezekana kuna mahali dhambi dhidi ya kazi, dhidi ya miradi, dhidi ya afya.
Jioni ya leo ninasogea mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema.
Jioni ya leo ninasogea mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema.
Damu ya Yesu initakase mimi, damu ya Yesu itakase uzao wangu, damu ya Yesu itufutie makosa, itufutie dhambi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu initakase mimi. Damu ya Yesu itakase uzao wangu. Damu ya Yesu itufutie makosa, itufutie dhambi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba toba kwa ajili ya ile dhambi ninayoijua, ninaomba toba kwa ajili ya ile dhambi nisiyoijua, lakini adui ameitumia kuzika kesho yangu, adui ameitumia kuua mamlaka yangu.
Ninaomba toba kwa ajili ya ile dhambi ninayoijua. Ninaomba toba kwa ajili ya ile dhambi nisiyoijua, lakini adui anaitumia kuzika kesho yangu, adui anaitumia kuua mamlaka yangu.
Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, Yesu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema e Yesu, jioni ya leo ninaibeba sasa damu yako, ninaiachilia kwenye majira yangu ya kuinuka, kwenye majira yangu ya kutoka kwenye nyumba ya Potifa, nikawe mkuu, nikawe waziri mkuu kule Misri.
Ee Yesu, jioni ya leo ninaibeba sasa damu yako, ninaiachilia kwenye majira yangu ya kuinuka, kwenye majira yangu ya kutoka kwenye nyumba ya Potifa, nikawe mkuu, nikawe waziri mkuu kule Misri.
E Yesu, inawezekana nimekaa hapa muda mrefu kwa sababu adui amefanya hila niendelee kukaa hapa, ameshikilia majira yangu.
Ee Yesu, inawezekana nimekaa hapa muda mrefu kwa sababu adui amefanya hila niendelee kukaa hapa, ameshikilia majira yangu.
Jioni ya leo ninayakomboa majira yangu ya kuinuka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo ninayakomboa majira yangu ya kuinuka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye majira ya kuinuka kwangu, ya kufanikiwa kwangu, ya kutoka kwangu.
Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye majira ya kuinuka kwangu, ya kufanikiwa kwangu, ya kutoka kwangu.
Ewe majira, ewe muda, ewe nyakati, ninakukomboa, ninakukomboa, ninakukomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe majira, ewe nyakati, ninakukomboa, ninakukomboa, ninakukomboa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, endelea kuomba, endelea kuita, endelea kuomba, endelea kuita. Na wewe ambaye uko kwenye mtandao, endelea kuomba, endelea kuita. Ikiwa unasikia kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba.
Yes. Yes.
Mwambie Yesu, sikujua, sikujua adui alinifanyia hila.
Yes. Yes.
Mwambie ninaomba toba, mwambie ninaomba rehema, mwambie ninaomba toba, mwambie ninaomba rehema.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ikiwa unasikia kukomboa majira yako, komboa hayo majira, komboa hayo majira. Mwambie Yesu, hii ni saa yangu ya kutoka kwenye nyumba ya Potifa. Hii ni saa yangu ya kuendea waziri mkuu.
Yes. Yes.
Hii ni saa ya familia yangu ya kutoka kwenye nyumba ya Potifa.
Yes. Yes. Yes.
Ninatoka, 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 ninatoka kwenye hicho kiwango cha uchumi, toka kwenye hayo madeni, toka kwenye huo umasikini, toka, toka kwenye hiyo nyumba ya Potifa, toka, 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 toka.
Yes. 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 Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Yes. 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 Yes.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Endelea, endelea.
Endelea kuomba, unatoka, unatoka, unatoka kwenye huo ukomo uliowekewa na adui, unatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu, kila majira yaliyozuiliwa na adui wewe kupata cheo, oh, unatoka, unatoka tayari, tayari.
Ndio, ndio,
Endelea kuomba, endelea kuomba juu ya majira yako ya kupata kwako, oh, majira ya kupandishwa cheo. Endelea kukomboa hayo majira ya kupandishwa cheo, hayo majira ya kupata biashara, hayo majira ya kupata kazi, hayo majira ya kufungua ofisi nyingine, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakomboa, tunakomboa hayo majira. Robosa taramasia rikataramakuria basete rabasia rapakuria mandara basaya repokuria bakando robosia repo shatarabasikiti ripokuria manderebo shatarabasikiti ria manderobosaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, majira yako yanarejeshwa, majira yako yanarejeshwa. Miaka iliyoliwa na nzige, kunutu na madumadu, oh, Bwana anarejesha, Bwana anarejesha. Endelea kuombea majira yako, endelea kuombea majira yako, hautabaki kama ulivyokuwa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni msimu mpya tena ambao Bwana ameamuru majira yako wewe uinuke kwenda viwango vingine, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni mahali popote pale ambako Mungu anataka uinuke, unainuka, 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 unainuka. Endelea kutamka juu ya majira yako, endelea kuyatamkia majira yako ya kupata, majira yako ya kuinuliwa, majira yako ya kusonga mbele, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hakutakuwa na limitation yote ile itakayokuzuia, hakutakuwa na limitation, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unatufuatilia kwa njia ya mtandao, tunatamka kwa jina la Yesu, kila aina ya beria zilizosimama mbele yako, toka, achia kila aina ya vizuizi, wakati wa kupata, wakati wa kupata, wakati wa kupandishwa, wakati wa kufanikiwa. Tunakusemesha, toka, achia, toka, achia. Mwachie mama huyu, mwachie baba huyu, mwachie dada huyu, mwachie kaka huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Majira mapya yakazaliwe kwake, majira mapya yakazaliwe kwake, uchumi mpya ukazaliwe kwake, afya mpya ikazaliwe kwake, kazi mpya ikazaliwe kwake, biashara mpya zikazaliwe kwake. Oh, cheo kipya kizaliwe kwenye maisha yake, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakataa, tunakataa, tunakataa kila aina ya nguvu za giza, kila aina ya ushawishi wote ule wa sisi kutenda dhambi, ili majira yetu mapya yachelewe au yasitokee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vishawishi, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo kuna matamko ya kimiungu yaliyotamkwa wakati wa majira yako, ninayasemesha hayo matamko, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Hiyo ni kuna laana ilitamkwa kwako, inasemesha toka, achia, toka, achia. Majira yako ya kuinuliwa yakatokee, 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 yakatokee. Iwe ni ofisini, majira yako ya kupandishwa yakatokee, yakatokee kwa jina la Yesu.
Ndio, kuna watu naona wanarejeshewa mamlaka yao. Kuna watu wanarejeshewa mamlaka dhidi ya magonjwa, mamlaka dhidi ya umasikini, wanarejeshewa mamlaka dhidi ya maroho ya madeni. Ili kuonyesha namna ambavyo yule kijana mamlaka yake dhidi ya ugonjwa iliondolewa. Kuna mtu hapa unarejeshewa, kuna mtu unarejeshewa, kuna mtu unarejeshewa, kuna mtu unarejeshewa, kuna mtu unarejeshewa. Hiyo mamlaka yako, hiyo mamlaka yako dhidi ya mateso, dhidi ya magonjwa, dhidi ya umasikini, dhidi ya madeni, inarejeshwa, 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 inarejeshwa.
Inarejeshwa, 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 inarejeshwa.
Hiyo mamlaka pale kazini, kwenye biashara, hiyo mamlaka kwenye ndoa yako, kwa watoto wako.
Inarejeshwa, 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 inarejeshwa kwa jina la Yesu.
Hiyo mamlaka uliyopoteza, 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 inarejeshwa, inarejeshwa, inarejeshwa kwa jina la Yesu.
Shanderebusi katarabasikete ripo kuriamanderebusi.
Hebu shika hiyo sadaka yako. Shika sadaka yako nzuri tu.
Yes.
Kumbuka hii ni siku yetu ya Jumatatu, ni lango la wiki. Kwa kamata tu sadaka nzuri itakayokusaidia kulikamata hii lango la wiki kwa neema ya Bwana.
Yes.
Mwamini tu Mungu, unapoachilia hiyo sadaka itanena kwa ajili yako wiki hii, itanena, itanena, itanena. Kuna mtu Roho Mtakatifu anakuelekeza hiyo sadaka. Wewe achilia tu, achilia tu, achilia tu, achilia tu, achilia tu, usizuie. Hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, andaa tu sadaka yako nzuri. Saa imefika ya Mungu kukutetea. Nimkaribishe mwinjilisti, ataombea hiyo sadaka, alafu ataachilia baraka ili tuweze kurudi majumbani. Karibu baba.
Kamata tu sadaka yako kwa Bwana. Tuiombee sadaka hiyo na amini ya kwamba Bwana anarejesha mamlaka yako. Bwana anarejesha mamlaka yako. Kuna wengine mpo ofisini, ukizungumza usikilizwi. Kuna mwingine huko nyumbani, ni baba ni mama, ukizungumza usikilizwi kwa sababu adui ameondoa mamlaka yako. Lakini jioni ya leo, siku ya leo, Bwana anarejesha mamlaka yako. Kuna mwingine umeomba, umekemea, lakini bado huoni matokeo. Ni kwa sababu mamlaka yako hauna katika ulimwengu wa roho. Lakini this time, jioni ya leo, Bwana anarejesha mamlaka yako. Inawezekana hata nyumbani kwenye familia uliyotoka unadharaulika kwa sababu huna mamlaka. Ukizungumza, ukitoa ushauri usikilizwi kwa sababu huna mamlaka. Jioni ya leo Bwana anarejesha mamlaka yako iliyopotea. Bwana anarejesha mamlaka yako iliyopotea. Iwe kwenye eneo unalokaa, yamkini majirani waliokuzunguka kila ukizungumza hawakusikii, wanakuona wewe ni mtu mwenye makosa, ni mtu unayestahili kulaumiwa. Jioni ya leo Bwana anarejesha mamlaka yako. Iwe ni kwa watoto wako shuleni, hawaeleweki, hawasikiki, lakini jioni ya leo Bwana anarejesha mamlaka itakayobadilisha la maisha ya watoto wako, tabia za watoto wako. Jioni ya leo Bwana anarejesha mamlaka iliyopotea, mamlaka iliyopotea Bwana anarejesha. Inua tu sadaka yako kwa Bwana na imani yako ielekeze kwa Yesu. Ukiamini Yesu anarejesha mamlaka yako, maana alikufa msalabani ili ile mamlaka iliyopotea ipate kurudi katika jina la Yesu. Baba, watoto wako wamekuja mbele zako, wameshika sadaka zao. E Bwana Mungu uliye hai, tumekuita mahali hapa, na wewe Mungu upo, unasikia maombi yetu. Wewe Mungu upo, unaona mateso yetu, unaona njia zetu. E Bwana Yesu, mahali popote ambapo Bwana mtoto wako alipoteza mamlaka, mamlaka ikarudi, ikarudi, ikarudi. Iwe ni kazini, mamlaka ikarudi. Iwe ni ofisini, mamlaka ikarudi. Iwe ni kwenye biashara, mamlaka ikarudi. Iwe ni kwenye eneo alilonunua, mamlaka yako e Bwana irudi ndani yake katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Iwe ni kwa watoto wake, mamlaka yako e Bwana irudi tena, irudi tena, arejeshewe mamlaka yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na wale wote wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, wanatoa sadaka kupitia mitandao ya kifedha, oh, mamlaka zao zikarejeshewe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sadaka hizi e Bwana ziwe ukumbusho mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na akapokee mamlaka yako tena jioni ya leo katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili pia, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na nikiamini, wote tuseme amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe mengi mengi ya kueleweka. Pigie tena Yesu makofi mengi mengi. Yesu makofi mengi mengi, anayerejesha mamlaka ile iliyopotea. Oh, ungempigia Yesu makofi. Haujajua nini ambacho Mungu amekifanya katika ulimwengu wa roho. Haujaelewa bado Mungu alichokifanya. Ile mamlaka iliyopotea, ile mamlaka adui aliyoiba, Bwana amerejesha, Bwana amerejesha. Pigie tena Yesu makofi, pigie tena Yesu makofi. Mamlaka mpya kutoka mbinguni imerejeshwa ndani yako, imerejeshwa ndani yako. Wewe Ni mtu mwenye nguvu, wewe ni mtu mwenye mamlaka. Mpigie Yesu makofi tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati tunapomtolea Mungu sadaka, tutaimba ule wimbo cha kutumaini sina. Tutaanzia kutoa sadaka kule nyuma. Cha kutuma.